MK Media TZ for life. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ, lakini vile vile tufollow katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunatumia kama MK Media TZ. Utakuwa karibu zaidi nasi na utapata kile ambacho tutakuwa tunakusogezea, mambo mbalimbali ya kijamii, michezo pamoja na burudani. Utakuwa mwanafamilia wa MK Media TZ. Niite Isaya Mwani. Leo tupo ndani ya Young Africans. Moja kati ya kitu ambacho kinazigharimu timu nyingi sana barani Afrika ni kitendo cha kusaini mikataba mifupi na baadhi ya wachezaji pasipo kujua majaliwa ya mchezaji huyo ndani ya klabu hiyo. Moja kati ya nyota ambao wanazungumzwa sana amekuwa gumzo katika ligi kuu ya soka Tanzania bara, Bernard Morrison. Huyu ni mchezaji wa Young Africans, mchezaji ambaye alisaini mkataba wa miezi 6 na Young Africans akisaini Januari. Maana yake ni kwamba mkataba wake utaisha ndani ya Julai na mwisho wa siku atatimkia anakotaka yeye, aidha kusalia Young Africans au kuondoka kwenda anakokuhitaji yeye. Hakuna ubishi kwa sasa. Kipenzi cha mashabiki wa Young Africans ni Bernard Morrison. Ni nyota wa timu kwa sasa. Amekuwa akicheza vizuri. Ameingia kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja. Tangu mechi yake ya kwanza kucheza, alionyesha ana kitu miguuni mwake, akili nyingi kichwani. Morrison ambaye amecheza ligi kadhaa ikiwemo South Africa ambako alitokea kabla ya kuja hapa Tanzania. Na moja kati ya klabu kubwa ambayo aliweza kuichezea pale ni Orlando Pirates. Lakini pia alicheza katika ligi kuu ya soka nchini Congo akivitumikia baadhi ya vilabu DC Motema Pembe pamoja na AS Vita Club. Ukiwaambia wanayanga sasa hivi kwamba Bernard Morrison anaweza kaondoka baada ya msimu huu kuisha, basi ni kitu ambacho kitakuwa fedheha kubwa sana kwao, kwani ni mchezaji ambaye wasingependa asiondoke hata kidogo. Na hii ni kutokana na ambacho amekionyesha ndani ya muda mfupi ambao amekaa Young Africans. Kosa kubwa alilofanya viongozi wa Young Africans ni kumsainisha mkataba wa miezi 6 tu nyota huyu wa kimataifa kutoka kule nchini Ghana. Bila shaka kiwango chake ambacho amekionyesha ndani ya muda mfupi ndani ya Young Africans, kuna timu kadhaa zimemtolea macho. Pengine timu hizo zinaweza zikamshawishi Morrison asisaini mkataba mwingine ndani ya Young Africans, aidha kutokana na uchumi wake kuwa mkubwa au ligi kuwa ni bora zaidi ya hapa kwetu Tanzania. Naam, ni kule South Africa, ligi bora kabisa barani Afrika, ligi ambayo inalipa vizuri kweli kweli. Bila shaka yote, Morrison hatajifikiria mara mbili juu ya ofa ambazo atazipata kutoka timu za huko South Africa. Huenda akawepo Yanga msimu ujao au asiwepo. Inategemeana na yeye Morrison anataka nini katika soka. Tayari vilabu vya Cape Town City na Black Leopards vina nia ya kumrejesha katika ligi kuu ya soka nchini Afrika ya Kusini nyota huyu wa kimataifa wa Ghana na ikipiga ndani ya Young Africans. Unadhani Young Africans ana uwezo wa kupambana kiuchumi na vilabu vya South Africa? Njia pekee hapa ilikuwa ni kumfunga Morrison ndani ya Young Africans. Nadhani walikuwa hawajamjua vizuri, ama walikuwa wana makisio kwamba ana uwezo wa kukopu haraka au askop ndani ya Young Africans kwa kipindi hiki kifupi ambacho wamemsainisha. Naam, ameonyesha uwezo, anatakiwa na vilabu vingine tena vyenye makucha ya kifedha. Ngoja tusubiri tuone Bernard Morrison atabakia ndani ya Young Africans katika msimu ujao au ataenda zake South Africa kuchota fedha za mabwenyenye wa huko. Ni jambo la kusubiria. Bila shaka wanayanga wanahitaji maombi kwa mchezaji huyu. Ni dhahiri kwamba hakuna mchezaji mkubwa kuliko klabu, lakini kwa Morrison hapana. Ni mchezaji ambaye kama klabu yoyote inahitaji mabadiliko ya kiuchezaji na kufika mahali fulani, basi unahitaji kuwaongeza kina Morrison kadhaa na sio kuwapunguza ndani ya klabu. Huyo ndio Bernard Morrison aliyejichukulia umaarufu mkubwa sana hapa Tanzania baada ya mechi dhidi ya Tanzania Prison kwa kupanda ule mpira na kupiga pasi kwa mbwembwe sana. Bila shaka Young Africans na vilabu vingine hapa Tanzania watajifunza juu ya hili endapo Morrison ataondoka, kwamba kumsainisha mchezaji mkataba miezi 6 au mwaka mmoja ni hatari zaidi kwa klabu kuliko mchezaji mwenyewe. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunapatikana kama MK Media TZ, vile vile Facebook tunatumia kama MK Media TZ. Subscribe YouTube channel yetu MK Media TZ. Naitwa Isaya Mwani.